Utakuja kwenye issue ya Jaden Adams, kuna kitu mlikuwa mnakizungumza mwanzoni. Yani kuna mazingira ambayo yanakuonyesha tu kwamba mbona naona tu mazingira nilijua yatakuja tu.
Sawa sawa.
Nilijua itakuwa hivi.
Sawa, tukiachana na stori hiyo, tunao klabu ya Simba hapa ndani kwenye Kampa Kampa tena, na klabu ya Simba inakwambia kupitia kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ameeleza sababu za msingi za kwa nini hasa wao binafsi waingie kwenye CECAFA Kagame Cup licha ya ugumu wa ratiba ya mashindano msimu ujao. Mangungu yuko hapa ndani, lakini kwa mapema kabla wachambuzi wetu watuambie kundi la Simba ambapo yupo pamoja na Singida Black Stars, Jamus na Mogadishu City kutokea Somali. Kundi A ni APR, Vipers, Gor Mahia na Garde Republicani, lakini kundi C ni Al Hilal, Rayon Sport, Tusker na KVZ kutokea Zanzibar.
Mimi bwana, nina changamoto na watu wanaoandaa mashindano.
Okay.
Changamoto yangu kubwa, sijui wanatumia vigezo gani, lakini sikutamani kuona timu zinazotoka taifa moja kuwa kwenye kundi moja kwenye mashindano ambayo ni tunasema sijui unahitaji, yani yanashirikisha nchi zaidi ya moja. Ni mashindano ambayo kiuhalisia unatakiwa kuwagawa katika makundi ambayo wakutane labda kwenye hatua za mtoano. Hatua ya makundi kwenye Kagame unamweka Simba na Singida kundi moja, alafu makundi mengine umewatofautisha watu wa mataifa tofauti tofauti. Why imetokea kwenye timu zetu?
Kwenye Kagame Cup umeona Simba na Singida.
Yeah. Yani micho sijapenda kusema ukweli, something is wrong. Yani kwa nini yani wameweka pamoja yani wakati wao wanatoka kwenye taifa moja, wanatoka ligi moja. Mimi yani exactly, yani nilitamani na ndio inavyotakiwa kuwa, yani wale walitakiwa wasiwe kundi moja, unless kama tungekuwa tuna timu chache ambazo
Wanakaribiana levels za ushindani,
Wewe unahisi lengo lao ni nini hasa?
ukizigawa. Sijui nia yao kwa dhati yao, sijui nia yao, lakini tu kama wana shida, wana shida wote waliohusika kwenye upangaji wa
labda hawajui.
Au unahisi nini kitatokea kwa sababu hapo kwenye kundi moja?
ratiba.
Kumuulisha Mtanzania ambaye yuko nyumbani hajui.
Yani kwa mfano Irene, kusummarize hicho, imagine Singida na Simba wanakutana makundi, alafu kwenye hatua ya nusu finali Simba anakutana na Waital Dicha. Nini yani viewership yake inakuwaje na hata ufuatiliaji wa mashindano. Unajua hata wenzetu huwa wanapanga hivi kwamba roster inayotumika ni size ya timu zenyewe. Singida na Simba kwenye Kagame, no way ambapo utaweka levels tofauti. No way. Kwa timu zilizokuwepo kwenye michuano ya Kagame, Singida na Simba wanaweza kawa pot moja.
Chisano.
Yaani ukiwachukua Singida, Simba, labda Rayo kwa sababu ya wenyeji, labda utawachukua na
Unaona Al Hilal eh?
Al Hilal, Gor Mahia,
El Hilal, Omdurman na Gor Mahia, utaweka poti moja.
Vipers wako pia.
Na hata
Oh, you see those top giants.
na hakuna namna ambayo Simba na Singida wanaweza kawa kundi moja, alafu eti hilo kundi likawa kuna kundi ambalo lina kina Vipers sijui na timu gani. Nafikiri utamu wa michuano wanajaribu kupunguza wao wenyewe. Wangejaribu kutengeneza mazingira ambayo Simba na Singida wangekutana huku juu, pengine ingekuwa ni mechi ya tofauti kidogo.
Na hata wasikutane huko juu.
Unajua mimi kuna kitu naona ligi yetu mtanisahihisha kidogo au mtaangalia kwa jicho lingine. Kwenye jicho la marketing ligi yetu inafuatiliwa sana. Na kuna baadhi ya timu ambazo zimeshajichukulia mashabiki kwa kufuatiliwa, ikiwemo Simba, Yanga, somehow Azam ikicheza mechi kubwa na pia Singida Black Stars. Na tumekuwa tukizungumza hata hapa ndani kwamba Singida na Simba wanapokutana inakuwa si tu game, ni game ambayo ina ushindani mkubwa kutokana na mambo ambayo yanakuwa yanasikika ama yanaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania baina ya timu hizi mbili. Kama kweli kuna namna ya upangaji wa makundi umetokea hapa katikati, wakakaa kwenye kundi moja bila ya yani kwa kufanyiwa hivyo makusudi, mimi si walimaanisha kwamba wanataka hiyo mechi itazamwe kwa ukubwa zaidi, na labda huko mbele hapatakuwa vizuri kwa hizo timu mbili.
Mimi shida yangu ni kwamba
Kwa hiyo walitaka attention mapema ya hii Kagame Seka.
biashara.
Yes.
sasa ukizungumzia hivyo kama ni biashara kwenye yale mashindano, what will be better if ungemweka Simba na Al Hilal kundi moja au mweke Simba na Singida kundi moja? Which is the best?
Wao wanaona Tanzania kwa sababu unajua sijui nikueleze vipi sana.
Mimi nimekusoma, lakini yale ni mashindano ambayo unayauza nje ya Tanzania.
Labda soko lao liko hapa.
Wapi? Mimi ndo maana nasema sielewi
Yaani wao wamefikiria kwa ufupi.
nachokiwaza hawa watu baada ya kupanga ratiba walipata muda wa kuifanyia marejeo wakaipitia kwamba ratiba yetu iko sawa, na ndio maana nafikiri bora angalau nimependa bodi ya ligi na TFF. Ni mara 10 mpange ligi kwa kutumia mitambo kuliko akili za watu, kwa sababu unaona ni kama kuna influence ya watu wameweka hapo kwenye hiyo ratiba. Huwezi kuweka kundi moja Simba na Singida wakati hao wanatoka kwenye ligi moja, mashindano ni ya mataifa tofauti, mmekutana hapo, let's say East Africa, Afrika Mashariki mmekutana. Yetu unaenda kuweka Simba na Singida kundi moja, kwa nini usiwagawe mmoja aka kundi hili mwingine aka kundi jingine? Kuna mambo mengine yani ukiangalia yanafikirisha, yani mpira wa Afrika una safari ndefu kwa staili hizi tunazokwenda nazo. Kwa sababu mimi nilitarajia uwepo wa timu kama Al Hilal Omdurman, Simba, Singida, Vipers, Gor Mahia, Rayon Sports. Guys, hii ni pre-season. Haya ni mashindano ambayo kiuhalisia ukiyatazama ni maandalizi ya timu kujiandaa na msimu unaokuja. Kwa hiyo leo hii tunajua ratiba ya CAF ikitoka mara nyingi mechi za preliminary huku za raundi ya awali za mtoano huwa zinakuaga mapema, wakati mwingine hata kabla ya ligi kuanza. Au unakuta umecheza mechi moja ya ligi alafu unaingia kwenye mechi za preliminary kwenda kutoana na mtu kwanza, hatua za awali za michuano ya CAF ya club. Sasa unajiuliza, Simba akicheza na Singida anapata ushindani upi ambao unamwandaa yeye kimataifa? Kiuhalisia, yani kama ndo tunataka kuzisaidia hizi timu zijiandae na msimu vizuri. Lakini ukiwa mixi, Simba mechi anayocheza dhidi ya Al Hilal au Vipers ile inakuwa na ladha tofauti na akicheza na Singida. Yaani Singida hatoshi kumwandaa Simba kimataifa. Yaani labda Singida ndo anufaika kucheza na Simba kwa sababu kiuhalisia Simba na Singida kiuzoefu wa kucheza kimkakati Simba amesha prove.
By far tena.
Yes, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo natarajia labda Singida ndo anapata faida kucheza na Simba kwamba kuna feeling fulani hivyo ataipata kucheza na Simba ambayo inajiandaa kimataifa. Lakini sio Simba anajiandaa kwa Singida kimataifa. That's very, yani kwangu sijui wenzetu wamewaza nini. Lakini ungemweka Singida na timu ya taifa jingine, Simba na timu ya taifa jingine kwenye kundi lao huko, at least hiyo ingempa Simba ladha ya tofauti ya ushindani na watu ambao wanawezekana akakutana nao kwenye hatua za awali. Lakini kundi moja kumweka Simba na Singida, mimi kwangu sioni kama ni sawa. So leo unajiuliza ingekuwaje angekuwepo Azam na Yanga kwenye hilo kundi, kwenye hayo mashindano? Yaani mfano Yanga Azam wangeingia na Simba na Singida walivyo, ingekuwaje? Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi naona haiko sawa. Next time wabadilike. Yani mashindano haya ukitaka kuongeza hadhi ni namna ambavyo unawatengenezea viwango. Yani kwangu mimi hapo naona vitu havijakaa sawa. Labda wao wana vitu vingine walivifikiria, lakini hata kama walifikiria kibiashara kuuza mpira wa Tanzania nje, tungeuuza tukicheza na mataifa mengine huko kutoka mataifa mengine. Kuwaweka Singida na Simba kundi moja, kwangu mimi naona haina afya, wakati tulikuwa tuna uwezo wa kuwatenganisha kwa idadi ya timu zilivyo na makundi yalivyo, tulikuwa tuna uwezo wa kuwatenganisha Simba na Singida kuliko kumweka Simba na Singida kwenye kundi moja. Sijui wenzetu wanachokitafuta nini, nia yao siwezi kuijudge, lakini kwa muonekano wa kundi hapana.
Sawa, Mangungu yuko hapa na anatuambia nini hasa sababu, kwa sababu mwanzo tulisikia kwamba huenda Simba wasiwe sehemu ya michuano hii, lakini hivi sasa wamebadili msimamo na kuingia kwenye michuano ya Kagame CECAFA.
Tu.
Yaani kweli kuna hizi klabu hapa mtu analilia kombe kama lile ndo aje kufunga nalo msimu.
Labda nitasema kitu. Kuna watu
Mimi
Hivi wewe ni mgeni hapa Tanzania?
Chisano.
akisema Singida mimi sishangai. Ila hizi timu kubwa
Kuna kitu ambacho watu kadhaa ambao mimi nahesabu kama ni watu wasio na mentality kubwa huwa wanasema celebrate every win, huwa wanatumia hilo neno.
Ah, bwana.
Kwangu ni mentality ya mtu ambaye hafikiri kufanikiwa, ni mtu ambaye anaenjoy tu maisha, ndo wanasema hivyo kwa sababu Simba, Yanga, hata Azam sasa hivi hawezi akaja hata kwa Singida
Hata Singida ifike mbali nao wakue.
au tutakuwa
unawaelewa, kwa Singida
Singida si wana ukame na
tunazungumzia nao
nawaelewa.
makombe.
Singida unajua kombe pekee, Singida pekee ambayo
Azam hawana.
Azam at least wanapambana. Yaani Azam.
Singida kombe pekee ambalo anaweza kaliwania comfortable ni Kagame na ile FA
hata Muungano, Mapinduzi.
Muungano Mapinduzi.
yes, yale ni aina ya makombe ambayo ana haki ya kucelebrate. Unajua when it comes to the levels, Simba na Yanga kuwakuta wana celebrate Kagame, na nafikiri hata mashabiki.
Tena wana tabu kweli, wana celebrate huku hawajapewa hela na wamerudi tena kwenye mashindano.
Lakini Hussein anadai, hata juzi ameongea tena.
Wanaendelea kudai
Ila bana kweli bana, nimeshangaa mimi bingwa wa mwaka msimu uliopita hajalipwa
Sasa kwani nafikiri ni hiyo tu?
na yupo tena kwenye tournament na
na yupo kwenye mashindano tena, ndio unajua kweli huyo ana siki relief huko.
Sasa huko
Lakini kiukweli Upete,
tumemaliza hivyo ndugu zangu,
sana.
mashindano ya CECAFA yameshusha
Kwani nafikiri hilo ni kombe pekee ambalo watu wanadai?
bado nina story nyingi sana hapa ndani.
Eh?
hayo hilo kombe limeshuka hadhi kusema ukweli.
Tuendelee na story nyingine.
Hiyo iko wazi.